Haleluya! Tunamshukuru Mungu sana sana kwa namna tunavyoendelea, lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa elimu ambazo zinaendelea Kikosi Kazi. Kwa sababu sisi tunaamini katika kazi, maombi, ibada. Sasa kama unavyoona hapa tumelima Kikosi Kazi Kahama. Sasa hapa ndio tunaanza kuvuna. Tunamshukuru Mungu sana kwa mavuno hayo ambayo tumeyapata. Najua hii ni akili tu ya ibada. Akili ya ibada. Zamani tulifanya ibada lakini tulikuwa wavivu sana wa kazi. Lakini baada ya kupata elimu ya kufanya kazi kwa nguvu, ibada kwa nguvu, maombi kwa nguvu, basi unaona kabisa tunavuna. Hata kama unaingia kwenye ibada lazima ububujike kwa sababu unajua una uhakika wa chakula ndani. Lakini kama huna chakula ndani, basi unakuta kabisa mawazo yako mbali na kile unachokifanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Labda nikuulize swali mimi kwamba hili eneo linaonekana ni eneo dogo sana, lakini linaonekana ni kama utapata mahindi mengi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unaweza ukatuambia siri ya kufanikiwa hivi? Na ukiangalia ni eneo tu ambalo liko jirani tu hapa na kanisa, lakini unaangalia kabisa tu mahindi ni yana ujazo sana.
Ndio. Aha.
Unaweza ukatuambia labda siri ya mafanikio yako?
Naweza nikasema ya kwamba ni akili tu ya ibada, kwa sababu zamani tulikuwa tukilima na kumwachia Mungu. Ukishalima basi unaomba tu. Lakini unakuja Kikosi Kazi wanasema hapana, kuomba tu haitoshi, lazima uweke mbolea, uyajali mahindi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa vile unavyoyajali ndivyo tulivyopata matokeo haya. Lakini zamani tulikuwa na elimu feki sana, unakuta unapanda mahindi lakini unamwachia Mungu tu yeye aendelee. Lakini huku unakuta kabisa unapanda lakini bado mahindi unayajali, unawekea mbolea, unayapalilia kwa wakati, basi yanakuja kutokea mavuno kama haya tuliyoyapata mahindi.
Amina, amina, amina. Ukiangalia hapa kweli mahindi ni mahindi fulani tu yenye ujazo sana. Mahindi fulani yenye ujazo sana. Utafikiri amelimwa green seeds. Unaangalia tu kabisa unakuta muhindi mmoja basi umebeba mahindi karibia matatu, moja, mbili, na ni mahindi makubwa tu ya ujazo. Kiukweli tunamshukuru sana Mungu. Hili ni shamba la mtumishi Eliji ambalo aliamua kulima hapa maeneo ya kanisa. Basi mapambano yanapungua sana ya chakula. Kuhusu tu unga, uji, basi mambo yanakuwa ni mepesi sana. Amen, amen. Amen, amen.
Haleluya, mtu wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake na kwa wokovu wake, kwa sababu mnavyoona tulikuwa ni watu ambao ni wavivu, tunawaza kuolewa tu na sio kuolewa na mwanaume ambaye yuko yaani kwamba nataka nije niolewe, lakini nataka mwanaume, yani ile akili ya binti nitafuta kuolewa na mwanaume ambaye amevitafuta, usijue yeye amevitafutaje, amevikuta wapi, unasema yani mimi siwezi kuolewa na kidogo, kwa sababu ya kale ka wokovu kidogo nilikokuwa nako kaliko nisaidia kuishi bila mahusiano, ingaje kwa kujikaza na tai shingoni. Basi nilikuwa na uwezo wa kusema kwamba kwa sababu nilikuwa nasikia nasifika sana, binti ameokoka, ametulia, huyo binti. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo kweli wa kuolewa na mwanaume yeyote kwa namna ambayo nilikuwa nayo. Sasa nikirudi huku nasema kwamba namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu ambao umetufundisha kazi. Unajua mabinti wengi ukienda kula chochote au kununua chochote unaambiwa hili sweta 25,000, unalipia. Sisi ambao inakuwa ni la jasho yako. Kitu kuna za watu ndugu, nipunguzie jamani. Na 18,000. Wewe dada wewe, hapana bwana, hapana, nitafukuzwa kazi. Naomba jamani, naomba basi naongeza 1,000. Naongeza 1,000, ongeza 2,000. Hapana, nisaidie. Kwa sababu hela inakuwa ya kwako. Alafu hela ya kwako unakuwa na uchungu nayo na inakuwa tamu sana. Sasa namshukuru Mungu sana, niko kwenye harakati mbalimbali hapa za kupambana, lakini katika yote nazidi kushangaa kwamba nilikuwa ni mtu ambaye nategemea nikae tu nipate chochote na wazo naweza nikapataje pataje mwanaume, yani napataje pataje, lakini sasa sio hivyo tena. Mungu amebadilisha akili, amebadilisha ufahamu, amebadilisha mawazo. Leo hii mimi Sifa ninashinda kwenye kazi, nina uwezo wa kufanya kazi yoyote. Naweza nikazungusha bata, nilikuwa nimemshika mmoja huku mwingine huku, wamenipitia, nimechafuka, natafuta wateja, nauza. Wengine sema mwe hapa Mbeya bata hawana wateja, mimi nafuga bata lakini sipati wateja, nafuga kuku sipati wateja. Unakuja mwe, na mimi nimefuga hapa hapa Mbeya Wateja nawatafuta, alafu nauza bei ninayoitaka. Ni kwa sababu gani? Kwanza nimetambua thamani yangu katika Bwana, lakini pia nimejua kwamba binti ambaye anamcha Mungu, ukiongezea kufanya kazi kwa nguvu na kwa bidii, mtu yeyote atakayenunua atanunua kwa sababu ya kuthamini zile jitihada zako. Kwa hiyo ya kusema ni mengi na kuwashauri mabinti ni wengi, pamoja na wanawake walio kwenye ndoa ambaye yeye yani yeye ni goalkeeper. Mume wangu jamani, asante mume wangu, nashukuru umenunulia kagauni yake. Sasa mume wangu, kuna sare ya kwenye kikundi na yenyewe ninunulie, na kila kiatu kila ameshona mama Angel, nimemwona kanisani, nimekielewa mume wangu. Kwa sababu hufanyi kazi, basi mume wako akienda na kununua kiatu cha maruni, kumbe alikuwa anataka cheusi, basi ugomvi unaanzia hapa. Lakini ungekuwa unafanya kazi yako, ungechagua wewe ununue cheusi, cha maruni, cha njano, cha pinki, cha namna gani? Lakini sio kwa sababu ya mashindano, ila kwa sababu umetamani tu uwe nacho kutokana na ubize na namna unavyojishughulisha na kazi hapa na pale. Kwa kweli nitaka kumshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya wote ambao wameshughulika, wametoa nguvu zao, pesa zao na wameshughulika kwa namna moja ama nyingine mpaka mzee wetu amekuwa uraiani. Tuko naye sasa, ametoka gerezani, yuko uraiani kwa sababu tunampenda kutokana na vile ambavyo ametufundisha. Mimi nifika kanisani nikiwa najua kwamba mimi ni yani kazi ya mwanamke ni kusugua kucha, kupaka wanja, kusuka nywele na nyeza nyeza gharama, hata kama hela hujui kutafuta, na kuvaa nguo, yani kusubiri wewe mwanamke ni urefu wa nyumba. Hapana bwana, mwanamke kazi, mwanamke unasifiwa kwa sababu ya kazi. Ukisoma Mithali 31 kuanzia mstari wa 10, maandiko yanasema mke mwema nani awezaye kumwona? Kumbe wanawake ni wengi, yani wanawake ukipita mjini Mwanjelwa hapa Sido Kabwe wamejaa, wako hivyo wanawake wengi, ila Biblia inauliza kwamba katika wanawake hao wengi mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani na moyo wa mmewe umwamini. Anaongezea kusema kwamba anatembea masafa marefu, anatafuta chakula na mmewe anajisifia kwamba mimi no, mimi mke wangu chombo jembe lile, yaani mke wangu kifaa. Unasema nini? Uwanja amenunua mke wangu, nini nyumba, wanangu wanasomeshwa na mama yao, mimi natafuta tu hela ya. Sasa hapo hapo anaongezea anasema kwamba utafuta kiwanja, utafuta, yani anatafuta kiwanja anakinunua, anatafuta chakula, anatafuta, yani watu wa nyumbani mwake wanajisifia, wanasema humu ndani anaamka kabla usiku haujaisha, anawapikia chai, chai sio chai, anapika chai, anasema wewe mume wangu naomba hela ya mandazi watoto. Akipika chai yeye mwenyewe anashughulikia ile chai, watoto wanakula wanashiba. Watoto anaona heri kuwa na mama yao huyo mchakarikaji, anapambana ndio kazi, anatafuta hela, anatafuta, alafu pia na Mungu anaye. Kuna tofauti ya vitu viwili, kumtafuta Mungu mwanamke bila mwanamke, kumtafuta Mungu bila kazi utatia huruma sana, sababu huyo mwanaume atakayekupa kila kitu atakuwa na masharti kwa kwamba mke wangu tulikuwa, lakini umezidi bwana, Mungu mwache huyo. Lakini pia kuna kutafuta kazi, yani kufanya kazi alafu na Mungu akawa mwingi sana. Kazi unafanya alafu na Mungu unaye mwingi sana, vyote vikaenda kwa wakati mmoja, kutakuwa na thamani kubwa sana. Na huyo ndiye mwanamke anayezungumziwa kwenye Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 kwamba je, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Utaisoma mwenyewe hiyo Mithali 10:31 kuanzia mstari wa 10. Basi niishie hapo, niendelee na kazi yangu hapa, kwa sababu tunajua kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa muda tulionao ni kufanya kazi, kuwa busy kwenye kazi. Baada ya kazi kupatikana mahala ambapo tunahamasishana kutenda mema na kukatazana, kuzuiana kutenda mabaya. Basi neema ya Kristo iwe nawe, na popote pale uliye binti au mwanamke, ujue kwamba unaweza kuishi bila bundi, unaweza kuishi bila mpenzi, unaweza kuishi bila hani, na maisha yakaenda na kazi zako zikaenda. Na kama mimi ambavyo najivunia kusema kwamba I'm super single, yani mimi sifa, I'm super single. Naona vyema kwamba nakula vya kwangu, nakula jasho langu. Jamani, huyu sawa kina dada, ukiona vyema, ukiona vyema, endelea kuchuna bundi, kula za wanaume, kuita goalkeeper, mama huruma, cha wote, jamvi la wageni, maji mara moja kama Ntekeleza Mbeya, sijui wapi huko Mwakaleli.
Vyovyote, yani majina yote itwa Sekdo, boda boda, so yani kwamba unabeba kila wiki. Na sisi kwa Bwana huku tunazidi kuona vema na kujivunia na kuona vema sana kuwa na Mungu. Neema ya Kristo Yesu isaidie na ikupe kuweza, maana baada tu ya kusikia maneno haya. Amen. Bwana, hapa duniani kila mtu anapigia kelele kitu ambacho amekiona ni chema. Na sisi ambao tumeamua kuwa wa Bwana, sisi ambao tunaishi kwa namna ya kumpendeza Mungu na kutafuta kuwapendeza watu pia, ila sio kuwapendeza watu kwa nakuta kijana anasema yani dada nashindwa kulala kwa ajili yako, yani mimi yani wewe dada yani wewe dada yani mimi nalia kwa ajili yako dada kweli yani mimi silali. Sema huyu kaka sasa anaumia kwa ajili yangu. Hizo ni huruma za kishetani, sisemee hicho, sisemee hiyo. Kama wewe ambavyo upendi mtoto wako achezewe. Na hiki ni kitu ambacho kinanishangazaga sana. Unakuta mtu yule ambaye ni mhuni sana achezea watoto wa watu na waharibu sana. Yeye akiguswa mtoto wake anakuwa mkali, mapanga yanakuwa nje nje. Sasa kile ambacho unataka kufanyiwa usimfanyie pia mtu mwingine. Ni kama ukipita kwenye mitandao basi kila mtu anarusha kitu ambacho anajisikia. Mwingine atarusha akiwa uchi, mwingine akiwa anatongozana, mwingine atakwambia mimi niko tayari tu muda wote, wewe nipigie simu na kufuata popote ulipo. Mwingine, yani kila mtu anaongea cha kwake na kwa namna ambavyo anajisikia. Sasa nisieleweke vibaya kwamba yule anatafuta sisi wakina cha wote. Najua ukweli unauma. Mimi nasema mimi mama huruma eh? Hata mimi ni jamvi la wageni sijamtaja mtu. Kwa hiyo ukijiweka wewe ujua basi uko hivyo. Mimi sijamtaja mtu, sijasema fulani wewe ni jamvi la wageni au mama cha wote, ila ukisikia ukakakugonga moyoni, jua kwamba nilikuwa nakusema wewe unaamini kwamba Mungu anaweza kukusaidia na Mungu anaweza kukubadilisha. Kama matangazo tu, kila mtu anatangaza cha kwake ambacho yani ambacho anajua kwamba hiki mimi hivi kama nilivyosema, mwingine anatangaza tu kwamba mimi ni cha wote. Yaani kile kitendo cha kupita tu mtandaoni ukiwa uchi uchi basi ni biashara tu, kwamba biashara ni matangazo. Unaonyesha biashara kwamba mimi mwili wangu ni nauza, natangaza. Kwa hiyo hakuna dhambi yoyote ukionyesha cha kwako na ukipigia debe, na sisi tukaonyesha vya kwetu kwa kuvipigia debe. Wengine simu za touch, akinunua smartphone kwa ajili ya kutuma picha za uchi mtandaoni, kupiga picha za picha zingine za aibu aibu na kurusha. Kupiga picha kumtumia mpenzi wake kwamba mwili wangu uko hivi, anajipiga picha akiwa uchi, kurusha picha za ngono mtandaoni baada ya kujishuti akiwa anafanya upumbavu huo. Kwa hiyo sio dhambi pia ukiwa unarusha vitu ambavyo umepiga hatua, hatua zako za kazi, hatua zako za ibada, hatua zako za maendeleo yako, ulianzaje, umewezaje, umeshindwaje, pale unapoweza umewezaje, ukamwelekeza na mtu mwingine pia aweze kujua kwamba inawezekana. Baada ya kuona wapo watu wengi wanaofaidika na wanaojua waishije bila mahusiano ya kimapenzi, baada ya mimi kurusharusha sana mtandaoni, basi naona vyema sana kurusha kila wakati, kila nipatapo nafasi kurusha mafundisho hayo, hatua mbalimbali, shuhuda mbalimbali za watu mbalimbali, nikijua kwamba ushuhuda ni kile kitu ambacho umekiweza na mtu kwa kusikiliza basi anaweza akajua na yeye akaweza. Siongei hivi kwamba nakulazimisha na wewe uokoke. Sasa yule anatusema anatukana, si watukana nyinyi mnatusemaga sisi washamba. Dada unavaa gauni refu hilo. Binti unatakiwa unavaa nguo yani sasa mtu gani sasa eh? Usuki rasta, upaki shadow, upaki poda ile ya kukolea yani unabidi binti yani unajua washamba tu au washamba sawa, sisi ni washamba. Kama mnavyosema sisi ni washamba, basi sio dhambi na mimi nikisema mama cha wote, mama huruma, tangaza biashara yako, na mimi katika Bwana huku niendelee kutangaza uzuri wa Mungu, faida ya Mungu, faida ya kuishi mwenyewe, faida ya kuishi na Mungu, faida ya binti kutunza thamani yako katika Mungu, faida ya binti kula cha kwako, faida ya binti kula cha jasho lako, faida ya binti kula pesa ambayo umehangaikia wewe, umeitafuta wewe, hujapewa na mtu, hujachuna popote, hakuna anayekudai. Una uhuru wa kusimama popote kutangaza kwamba ni nani kijana anaweza akashuhudia nimekula cha kwake. Yaani kama mimi Sifa hivi ndo natangaza. Ni kijana gani anaweza akajitokeza akisema nimekula cha kwake au amewahi kuchezea mwili wangu. Kwa hiyo unakuta kuna namna nyingi za kujua kwamba Mungu alinisaidia, anaweza kusimamia popote. Vile Mungu alivyokusaidia kutoka nje ya lango kupiga kelele kwamba Mungu amenisaidia, anaweza kusaidia na wewe. Mungu amenisaidia kama deni, amenisaidia kama akiba, ili nipige kelele, nikwambie na wewe inawezekana. Wewe kijana unayechezea mabinti wa watu, wewe mwanaume ni mtu mzima ndio, lakini unachezea watoto wa watu, unaharibu ndoto zao. Wangeharibu watoto wako ungejisikiaje? Kama vile ambavyo hutaki watoto wako wachezewe, kama vile ambavyo unatamani watoto wako waishi kwa adabu na kuletea heshima wewe.
Kama mzazi wao. Hivyo hivyo mzazi, hivyo hivyo wewe baba, wathamini watoto wa mwenzako, wathamini watoto wa ndugu yako, hata kama ni nani, wathamini. Usichopenda kufanyiwa na usimfanyie mtu mwingine, wathamini. Ni mtoto, ni mfanyakazi wako, kwani mfanyakazi wako unamlipa mshahara, lakini mwili wake lisiwe dangulo, mwili wake uthamini, umthamini. Kama vile ambavyo mtoto wako akifanya kazi mahali popote anapata ungetamani apate heshima kwa sababu ya vile anavyoishi kazini, basi na hivyo hivyo na wewe mthamini mtoto wa mwingine, mthamini mtoto wa mwingine, na wewe mtoto wako aweze kuthaminiwa. Kwa hiyo kama ambavyo kila mtu anaweza kutoka nje ya lango kutangaza kile kitu ambacho anajua kimemsaidia, sio dhambi. Mimi nimetangaza hivyo, na wewe pia unaweza ukatangaza hivyo. Kwa hiyo injili yangu haibagui, uwe ni kijana inakuhusu, uwe ni binti inakuhusu, ni mtu mzima inakuhusu, ni mama upo kwenye ndoa inakuhusu. Mtu yeyote unaweza kujifunza chochote ambacho utakuwa umeona wewe kwamba hiki kitanisaidia, kitanisaidia, lakini ukiona yote hayakusaidii sio ya maana, basi achana nayo tu, endelea kutafuta mengine ambayo utaona yatakuwa na maana kwako au kwa wakati huu. Amen.